Siku za hivi karibuni tumeona Kajala na Harmonize kwenye Insta story zao wameshare kuwa Kajala ni mjamzito. Pia hili hapo unalizungumziaje?
Unajua mwanangu, unajua Kajala au vipi?
Ndio.
Yule ni mtu mzima na akili zake, si unajua ile? Afu kama Harmonize kole bidada. Si unajua ile? Kwa hiyo kika kusema Kajala anajua uzito, mimi safiki nalo kabisa yani.
Kwa hiyo nahisi labda Kajala hana ujauzito ila ni moja tu ya attention katika mziki wa Harmonize.
Yaani hizo ni kiki tu ambayo kama kumuinua tu Harmonize, umeelewa? Kwa sababu kwa sasa hivi Harmonize kusema kweli yani si kama ile hayuko sawa. Umeelewa bwana? Yaani kama kachanganyikiwa, yani kachanganyikiwa na mapenzi. Kwa ili azidi kumvuta yule mtu, kwa lazima Kajala afanye mbinu badala, amwelekeze kama ana mimba. Si umeelewa? Lakini hamna kitu, ili mchizi azidi kufanyaje? Kupagawa. Wewe mwenyewe nadhani unaona mwenyewe. Kama Harmonize sasa hivi yuko kwenye mziki, yupo sasa hivi kwenye mapenzi zaidi. Si umeelewa?
Lakini siku za hivi karibuni Harmonize ameachia albamu.
Ukizungumza tena albamu aliyoachia yeye au vipi? Tuseme hiyo albamu mimi sijui inazungumzia nini. Naona hiyo albamu ni ya Kajala, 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 Kajala. Sasa unajua kama wewe ni una washabiki, umeelewa? Sio kila siku wewe nyimbo zako unazotoa ni mapenzi. Umeelewa? Kwa lazima utoe kitu kingine ambacho kinaweza kumshawishi hata mshabiki wako. Da, kweli msanii wangu anabadilika. Umeelewa? Wewe kila nyimbo unaotoa, kila albamu unaotoa ni mapenzi. Na wewe mtu ambaye unamzungumza ni mmoja, Kajala, Kajala. Si umeelewa mpaka hapo? Kwa hata mshabiki wako mwenyewe unampa changamoto ujue.
Ndio.
Si umeelewa mpaka hapo? Angalia hata nani Diamond. Diamond anaichanganya. Tarabu twende, bolingo twende, umeelewa bwana? Hip hop twende, si umeelewa mpaka hapo?
Ndio.
Bongo Flava yani mapenzi twende. Kwa kote kote yupo. Si unajua ile nyimbo za kuchezeka nadhani kila siku tunaona.
Ndio.
Si umeelewa? Kwa hiyo unaona kabisa yani kama mchizi ka forget sana kwenye mapenzi.
Kwa hiyo unataka kuniambia sasa hivi mapenzi ya Kajala ndo amemfanya Harmonize kuwa aeleweki labda mpaka sasa hivi hivi?
Yeah. Kwa sababu unaona hata mwenyewe kabisa ni kuna wasanii kibamba kwa anamiliki. Umeelewa? Mpaka sasa hivi hawapo. Kuna Kili, kuna Chidi, kuna Angela, umeelewa bwana?
Yes. Ndio.
Wote hao Angela nasikia yuko si yuko sote si Basata si wapi. Anataka haki yake. Umeelewa? Kwa sababu yote Harmonize kabesi kwenye nini?
Kwenye mapenzi.
Kwenye mapenzi. Sasa